Alhamdulillah, swala na salamu zimfikie Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi Maisha ya Akhera ndani ya msimu wa pili, na nikupe tu tahadhari kwamba sio kila anayevaa kanzu ni shekhe, wengine watangazaji tu. Basi katika awamu yetu hii ya leo tungependa kuingia ndani katika swala zima la kutaka kujua haswa katika swala zima la kutekeleza haki ya maiti. Na katika studio siko peke yangu, tuko naye naibu imamu msikiti wa Jamia Sheikh Jamaludin. Karibu sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moja kwa moja twende katika swali letu la kufungua kipindi. Tufahamishe katika haki hizi zinazotekelezwa kwa maiti. Je, kuna tofauti katika haki hizi kwa mume na mke?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia haki ya maiti. Mtu anapokufa kuna haki nne lazima atekelezewe. Haki ya kwanza hujulikana kama al-ghusl, kumwosha, na tulieleza sifa ya kumwosha maiti katika darsa zilizopita. Na hakuna tofauti katika kuosha maiti, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, yote huwa ni namna moja, kwa sababu sifa iliyokuja ni moja, kumwosha na maji iliyokuwa na sidr, na pia mara mwisho kumwosha na maji ya kafur. Ila katika masala ya kuosha, mwanamke huoshwa na wanawake wenzake na mwanamume huoshwa na wanaume wenzake, isipokuwa hali moja peke yake, mwanamke huweza kuoshwa na mwanamume ikiwa ni mume wake, na mwanamume yuweza kuoshwa na mwanamke ikiwa ni mke wake. Hao peke yake ndio wanaoruhusiwa. Lakini mama haruhusiwi kumwosha mtoto wake wa kiume, au mtoto wa kiume haruhusiwi kumwosha mamake, kwa sababu kuna masala ya tupu na aura, na mume na mke ni kama nguo. Sasa wao washafanya zaidi ya hapo, na hata akimwosha hakuna uzito wote. So ni masala ya ghusl, kumwosha. Haki ya pili ni alkafan. Katika masala ya kuwavisha sanda. Sanda mwanamme ni tatu, na sanda mwanamke pia huwa ni nguo tatu au mbili, lakini mwanamke huvishwa nguo ya ziada ambapo ni kama dira na kofia ya kuweza kuzuia nywele yake kama hijabu. Pia katika masala ya kuswalia maiti, salatul janaza, swala ni vile vile, takbira ni nne. Takbira ya kwanza kama tulivyosema Allahu Akbar, suratul Fatiha. Ya pili Allahu Akbar, wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Takbira ya tatu Allahu Akbar, wamwombea dua. Sasa dua ni ile ile, ila tu kuna tofauti katika baadhi ya dhamair. Dhamair tukusudia yule unayemwombea, ikiwa ni jinsia ya kike wasema Allahumma ighfir laha warhamha. Ama ikiwa ni jinsia ya kiume basi utakuwa ni mwenye kusema Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Na pia katika sehemu unaposimama, kama wewe ndio unamswalia maiti, kuna tofauti. Kama ni mwanamme utakuwa ni mwenye kusimama kwa kichwa, kisha ndio uweze kumswalia. Kama ni mwanamke utasimama katikati. Lakini hapa pana swali, ikiwa swalia janaza ya mwanamme na mwanamke utafanya vipi? Utatanguliza janaza ya mwanamme kisha uweke mwanamke kisha mtoto. Hivi ndio ilivyo. Alafu utasimama katika sehemu ya kichwa kwa sababu umemtanguliza mwanamme. Kando na hayo, kumzika maiti hakuna tofauti, mwanamme na mwanamke wote huzikwa kisampuli moja. Kwa hivyo haki ni hizi nne: al-ghusl wal-kafan wal-salat al-janaza wad-dafn. Hizi ndo haki nne ambazo ulama wametaja katika vitabu vao, na hivyo ndo tulivyofundishwa kutokana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli.
Tukitaka kupata ufahamu pia katika swala lingine ambalo aghlabu unapata wanawake wanakwenda kuzuru makaburi. Je, hukumu ya mwanamke kufika kule makaburini ni nini haswa katika dini?
Katika ulama wamekhtalifiana, lakini imepokea katika hadithi ya athari ya Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, alipokuwa yuko katika msafara yuelekea kutekeleza ibada ya haj, aliweza kupitia kaburi ya ndugu yake na kuikusudia pale. Ulama wakatoa kwamba hii ni ishara kwamba mwanamke yuruhusiwa kwenda kuzuru makaburi. Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza kwamba haifai Kwenda kuzuru makaburi, kisha baadaye akasema sasa mmeruhusiwa. Kuntu qad nahitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha, ilikuwa nimewakataza muende katika ziara makaburini, hivi sasa nimewaruhusu. Sasa hivyo ndo ilivyokuja katika ishara na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alituruhusu? Asema fa innaha tudhakirukum bil akhirah, kwa hakika kule kuzuru kaburini itawakumbusha akhira, kwa sababu hiyo ndo safari ya kwanza mtu kwenda kufanywa hisabu siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man mata faqad qamat qiyamatuhu, yule ambaye atakayekufa basi ashafanywa hisabu. Ila ulama wengine wamekataza mwanamke kwenda makaburini, wakatumia hadithi kwamba mwanamke ambaye yafanya ziara makaburini atakuwa ni mwenye kulaaniwa, kama ilivyokuja katika hadithi laana Allahu zawarati alqubur. Lakini hadithi hii ulama wameifafanua wengine, wakasema zawarat imekuja katika lugha ya Kiarabu ala wazni mubalagha, ala wazni alfaal. Faal ikija zawarat bimaana wale wenye kuzuru makaburi sana. Kwa hilo mwanamke akienda mara moja moja hakuna tabu, lakini ikiwa ndo mtindo na tabia, na saa zingine hivi sasa mathalan, saa zingine tukienda Lang'ata utaona baadhi ya wanawake kila akifa mtu wanasindikiza maiti. Hivi sivyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sivyo katika dini, wala sivyo katika mafundisho ya sharia yetu. Wenye kufanya hivi huenda wakaangukia hatari, wakapata laana, laana Allahu zawaratil qubur. Naam.
Tupatie ufahamu hali ilivyo watu wanapoingia katika kaburi, tuchoree ile taswira.
Mafundisho ni kwamba pindi tunapobeba janaza kuna baadhi ya adabu lazima tuzingatie. Adabu ya kwanza ni kwamba kila mmoja awe ni mwenye kufikiria, leo twambeba huyu, kesho nitabebwa mimi, kwa hivyo lazima nijiandae na hili safari. Lingine ni kwamba ni mtu kuwa ni mwenye kuepukana na kuleta fujo, japokuwa wengine hufanya jambo wakiwa na nia ya khairi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Wanapobeba janaza sema sallu ala nabii, sallu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi sivyo sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha hivi. Hakuna ubaya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni katika dhikri bora na ibada bora kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini zipo sehemu maalum za kumswalia, na katika kubeba janaza haijakuja katika sunna wala haijapokea wala hatujasikia masahaba wakifanya hivyo, lakini tumefundishwa ni kwamba tuwe ni mwenye kubeba na kuzingatia yale ambayo yanayojiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yatba'u almayitu thalatha, vitu vitatu vinamfuata maiti: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, familia yake, mali yake na vitendo vyake. Fayarji'u ithnani, viwili vinarudi na moja kinabakia. Viwili vinavyorudi, la kwanza ni mali yake na la pili ni familia yake, kwa sababu mtu hata umpende namna gani, akifa huwezi kumweka, lazima umzike, umwache ndani ya kaburi, umwache pale ndani ile mchanga, kwa sababu ndo asili yetu, ndo tulipotoka na ndipo tutakapofufuliwa kutokana na hiyo udongo au mchanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bainisha katika kitabu asema, minha khalaqnakum, tumewaumba kutokana na hii mchanga, wa fiha nu'idukum, na tutarudisha katika huu mchanga, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na tutakuwa ni wenye kuwatoa mara nyingine kutokana na mchanga, bimaana siku ya Kiyama pindi itakapopigwa tarumbeta. Sasa mwanadamu anapokuwa ni mwenye kusindikizwa kaburini na hivi vitu vitatu, katika adabu ambayo sisi wenye kumsindikiza maiti lazima tuzingatie, ni katika makosa mtu awe ni mwenye kukaa kabla maiti haijashukishwa na kuzikwa, unless mtu awe ana dharura, ni mgonjwa hawezi kusimama. Na mambo ambayo yatakana mja azingatie pindi anapowekwa ndani ya kaburi ni amali yake ndio itakuwa pale ndani. Na vitu viwili muhimu lazima awe ameyatekeleza hapa duniani ni kwamba akitoka duniani awe amesamehewa na watu na awe amesamehewa na Mwenyezi Mungu. Haya ndo mambo mawili unahitaji ndani ya kaburi. Naam.
Naam, pengine nikitaka tu kuelewa katika ufahamu ule na zile taratibu za kupeleka maiti katika ule ubebaji janaza, aghlabu wanaona kwamba watu huja mbele ya janaza ndo kulipokea likienda.
Naam. Naam.
Yaani mtu haingii pengine kwa katikati, anakuja kwa mbele kupokezana pokezana.
Naam.
Je, kuna mafundisho yoyote kwa nini utaratibu kama huu unazingatiwa?
Ilivyokuja ni kwamba maiti anapopokea mtu anaposhikilia na watu wako mbele. Sasa maiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba tuharakishe maiti.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Sasa pindi watu wanapobeba na kuna watu mbele, kunakuwa na msongamano. Sasa ni apeane, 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 yule aliyekuwa apokee, hakadha, wapitishane mpaka maiti ifike kaburini. Naam.
Naam, sasa katika hali kama hii kwamba maiti yule anabebwa, je, maiti huwa na hisia gani katika hali kama hii?
Ni hali nzito, ni hali nzito kwa yule ambaye aliyemuasi Mwenyezi Mungu, na ni hali ya furaha kwa yule ambaye aliyefanya mema na akawa ni mwenye kumomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa aliyoyatenda. Kwa sababu yule ambaye anayebebwa katika kaburi na ni katika watu wa peponi, yuambia wale watu ili hali hakuna anayesikia isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, huyu maiti asema qaddimuni qaddimuni, nitangulizeni nitangulizeni. Na akiwa ni mtu mwovu asema wailakum, ole wenu, mwanipeleka wapi nyinyi, msinipeleke kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba maiti pindi tunapobeba janaza, yule maiti akiwa ni mtu wa khairi asema qaddimuni qaddimuni, nitangulizeni nitangulizeni, msinicheleweshe, msiniweke hapa, mimi kuna mazuri yanisubiri kaburini.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Na ikiwa ni mtu mwovu asema wailakum, ole wenu, mwanipeleka wapi nyinyi, mwanipeleka wapi? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema viumbe vyote vinasikia sauti ya huyu maiti pindi anaposema nitangulizeni kama ni mtu mwema, pindi anaposema msinipeleke kaburini kama ni mtu mwovu.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Viumbe vyote vasikia, wanyama, mimea, isipokuwa binadamu na jini. Viumbe hivi viwili hawezi kusikia. Sasa kila kiumbe janaza inapopita wanasikia huyu mja asemaje, nitangulizeni nitangulizeni, na tuomba Allah tujalie tuwe ni wenye kusema hayo. Au awe ni mwenye kusema wailakum, ole wenu, mwanipeleka wapi?
Allahumma amin.
Sasa hii ni hali nzito. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ningemuomba Mwenyezi Mungu anipe ruhusa ili nyinyi mupate ruhusa kuyaona na kuyasikia yale maiti anayoyasema pindi anapopelekwa kaburini na pindi anaposhukishwa kaburini na anapokuwa ndani ya kaburi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Lakini nimezuia sikumwomba Mwenyezi Mungu hilo kwa sababu naogopa mukatae kuzikana, kwa sababu hali ni nzito kule. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, wa huwa sadiqul masduq, hasemi uongo. Naam.
Naam, ni hali ngumu ambazo zinatusubiri na tunaomba insha Allah, Allah atupatie sahali katika jambo hili na atujalie tuwe katika waumini.
Amen. Amen.
Tumeweza kugusia mambo kadha wa kadha, na ningependa katika awamu yetu ya pili tugusie kuhusiana na jambo ambalo humfika mja pindi anapofika kaburini. Kwa hiyo tuchukue kwanza pumziko letu la kwanza katika awamu yetu hii kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Anafahamika kama Muhammad Shakombo. Usiende mbali, upo nasi kwenye kituo unachokienzi cha Horizon TV. Tunarudi hivi punde. Naam, karibu tena katika awamu ya pili ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Wacha tupate kwanza maneno ya kalamu yangu kabla hatujaendelea na gumzo letu la leo kuhusiana na mada husika. Toka ulipoiacha dunia, huoni nyota wala mwezi. Yamekukamata maswali ya malaika kaburini, chozi na jasho kutiririka, sijui wa kukufuta nani. Hakuna pa kulala kwa amani ukibanwa gizani, ila matendo yako mema ndiyo yakutetee insani. Mola tupe imani na utufishe ukiwa radhi nasi. Ni maneno ambayo nimeweza kukariri kidogo tu kuleta taswira ile kwenye kaburini. Sheikh wetu, utupatie tu taarifa, pengine ni jambo gani la kwanza ambalo hufanyika pindi mwanadamu anapoingia kaburini?
Katika mambo ambayo yanamkumba mja pindi akishatiwa kaburini, kitu cha kwanza ni kwamba hubanwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna fil qabri dhaghta, katika ndani ya kaburi kuna mtu kubanwa ndani ya kaburi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo mtu anapotiwa kaburini, mimi, wewe, yeyote mwingine, tukishaingizwa kaburini mtu hubanwa. Naam.
Na hali hii ya kubanwa, je, hufika mtu ambaye ni muovu na pia mtu mwema, wote hufikwa na hali kama hii?
Haijalishi mtu awe ni mwovu awe ni mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo nimetaja asema, inna fil qabri dhaghta, katika kaburi kuna kubanwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Law naja minha ahad lanaja Sa'd ibn Mu'adh, lau angekuwa mtu angeokolewa kutokana na kubanwa kutokana na kaburi, basi haingekuwa mwingine, ingekuwa ni Sa'd ibn Mu'adh, hangebanwa ndani ya kaburi. Kwa hivyo na Sa'd alikuwa ni sahabi.
Naam, tufahamishe huyu Saad ni nani aswa?
Ahsant. Sa'd ibn Mu'adh ni miongoni mwa sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na Sa'd radhiallahu anhu alikuwa na cheo ya juu sana mbele ya macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mwenyezi Mungu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alikuwa na daraja na cheo mbele ya masahaba, mbele ya Abubakar na Umar radhiallahu anhu. Na Sa'd radhiallahu anhu alibahatika kuzikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Labda nirudi nyuma nimwangazie kidogo. Saad alikuwa miongoni mwa sahaba ambao tunajua masahaba walikuwa ni Muhajirin na Ansar.
Naam.
Muhajirin ni wale waliofanya hijra, Ansar ni wale waliowakaribisha wakapokea Madina. Saad alikuwa katika Ansar miongoni mwao, na alisilimu pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Mus'ab ibn Umair atoke Makka aje Madina alinganie watu katika dini.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Saad akawa ni katika watu ambao waliosilimu, alikuwa ni kiongozi, na aliposilimu yeye kabila yote ikasilimu.
Naam, mashaallah.
Sasa yeye alikuwa ni mtu ambaye wa khairi, yavutia watu katika khairi. Na huyu Saad ibn Muadh radhiallahu anhu, huyu sahabi ambaye alimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji mtukufu wa Madina, alisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hali.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katika vita vya Badr, yeye ndo alimshajiisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Rasulullah, sisi tuko nyuma yako, chochote utakachotaka sisi tuko na wewe.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akapata himma, akawa ni mwenye kupambana na Quraish katika vita vya Badr.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Saad radhiallahu anhu alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Watu walipomkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo alikuwa katika wachache ambao waliobakia kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katika vita vya Khandaq, yeye ndo alikuwa pamoja na masahabi na alijeruhiwa katika hivi vita vya Khandaq. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba hali yake haikuwa ni nzuri, akamwambia Saad, nataka uwe karibu na mimi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akawa ni mwenye kuwekewa hema ndani ya msikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kila saa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishamaliza kuswalisha yomuona Saad, alitaka awe karibu naye.
Na katika hali hii alikuwa pia yuhudhuria swala.
Hali hii alikuwa ni mgonjwa, bali hata katika msikiti watu waliona damu, wakifuatiliza hii damu inatoka wapi, wakaona imetoka kutoka hema ya Saad radhiallahu anhu, Saad ibn Muadh. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamwona yukuwa katika hali ya ihtidhar, akawa yuafa katika mkono ya nani?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalia, Abu Bakar, Umar, wote wakahuzunika. Lakini Saad radhiallahu anhu pindi roho yake ilipokata, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ihtazza lahu al-arshu arrahman, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika pindi Saad alipokufa.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahu akbar.
Wafutihat lahu abwab as-sama, na Saad alipokufa roho yake ilipokewa na malaika, akawa ni mwenye kufunguliwa milango yote saba. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomswalia yeye katika janaza, katika hali ya kushajiisha ile janaza na kupeleka kaburini, walishuka malaika 70,000 kuhudhuria janaza ya Saad radhiallahu anhu. Sasa huyu ni sahabi ambaye yani sijui ni kueleze nini juu yake. Na alipoingizwa ndani ya kaburi, mwandani alipowekwa, kaburi lilimbana. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Ikiwa Saadi alimpata haya, basi hakuna aliyesalimika.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na ikiwa kuna mtu ambaye angesalimika kutokana na haya, aambie kwamba wewe ulikufanya khairi, basi usiwe ni mwenye kubanwa katika kaburi na kufinywa, basi Saad angekuwa ni mtu wa kwanza. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lau naja minha ahad, lau kungekuwa na mtu angeokolewa kutokana na kufinywa na kubanwa ndani ya kaburi, la naja minhu Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh ndio angeokolewa kutokana na haya. Kwa hivyo madamu ilimpata Saad, hakuna mtu ambaye haitamfikia.
Hikma yake ni gani haswa kubanwa kwa maiti ndani ya kaburi?
Ulama wanasema mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo, na tuliangazia katika kabla mapumziko aya Mwenyezi Mungu, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tumewaumba kutokana na mdongo na mutakuwa ni wenye kurudishwa katika hiyo udongo. Sasa ulama wanasema ni kama vile mama anavyomkumbatia mtoto wake kwa mapenzi. Mama ambaye aliyemkosa mtoto wake kwa muda mrefu, akimwona mara ya kwanza atampokea na kumkumbatia. Sasa sisi tutarudi kwa mama yetu asli, tumeumbwa kutokana na udongo. Sasa hikma iko hapo, ulama wanasema. Na hivi ndio ilivyo kwamba sote tukiingia tutakuwa ni wenye kubanwa na kufinywa katika hilo kaburi.
Huenda mtu akajiuliza katika hali hii ya kubanwa kwa maiti, je, iwapo atakufa mtoto atafikwa na hali kama hii pia?
Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja katika Mu'jam at-Tabarani, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowahi kumzika mtoto, na yule mtoto alikuwa sabii, ilivyokuja katika hadithi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sabii ni mtoto ambaye hajafika umri wa kubalighi. Na umri wa kubalighi ni umri wa miaka 15 au mpaka 12 kulingana na hali ya mtoto. Sasa yeye alikuwa chini, hajafika umri huo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomweka ndani ya kaburi, au alipowekwa huyu kijana ndani ya kaburi, akawa ni mwenye kubanwa, mtoto mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, leo angekuwa ni mtu habanwi ndani ya kaburi, angeachwa kwa sababu ya umri, basi huyu hangebana. Lakini yeye pia hakusalimika. Hata watoto pia hubanwa na hufinywa, lakini hali ni tofauti kulingana na vitendo vya yule mja.
Hebu tupatie tu sharhi kidogo tupate kuelewa hali huwa tofauti kwa nani na nani.
Ulama wanasema kwamba hali huwa tofauti ikiwa mtu ni mwovu, kufinywa na kubanwa kwake huwa ni zaidi kiasi cha kuwa ulama wanasema hizi mbavu mbili hupishana, mbavu upande wa kulia ukaenda kushoto na kushoto ukaenda upande, ikapishana namna hii anavyobanwa. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na adhabu yake.
Allahumma amin. Na tungependa tu kufahamu kwamba hii ni siku ya kwanza ambayo inatokea haya yote ambayo umetuelezea. Matarajio pengine katika kipindi kijacho ni yapi, tuweze kufahamu zaidi na kutegea kipindi kinachokuja.
Pindi mja akishabanwa, malaika huhudhuria, na malaika hawa wawili hujulikana kwa jina Munkar na Nakir, au kwa sifa ya Munkar na Nakir. Malaika hawa huuliza maswali, na mwenye kuyajibu haya maswali hukutana na khairi ndani ya kaburi, na atakayefeli na kushindwa kujibu haya maswali, man rabbuk, nani mola wako? Ma dinuk, uko katika gani? Man nabiyuk, mtume wako ni nani? Haya ndo maswali atakaulizwa ndani ya kaburi. Na akishindwa mtu kuyajibu maswali haya, na mtu atajibu kulingana na imani yake na vitendo vyake. Hapa duniani utajibu kwa usahali, lakini ndani ya kaburi utajibu kulingana na vitendo vyako. Na katika kaburi lile mja hupata kulindwa akiwa ni mja mwema. Kuna baadhi ya mambo humzunguka yule mja, hata malaika wakija wakimtishia na kumshtua, kwa sababu huja na vishindo. Na ulama wanasema sauti yao ni kama sauti ra'd. Ra'd ni lile mvua inaponyesha, sauti tunayosikia radi inapopiga, alafu wasikie ile sauti, hukuja na vishindo hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza malaika hao wakija wanakuja na sura ya kutishia, na hivyo ndo ilivyo ndani ya kaburi, na vitendo ambavyo vitakavyomlinda na hali vile itakavyokuwa tutaiangazia katika darsa inayokuja.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Pengine ningetaka tu kuelewa ufahamu kidogo. Nagundua kuwa katika swali ambalo unauliza kwamba man rabbuka, man nabiyuka, haya maswali naona yapo katika lugha ya Kiarabu. Je, kwa yule ambaye atakayefariki na pengine hajui lugha ya Kiarabu itakuwaje?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia mtu thabat. Na thabat ni kwamba mtu humpatia uwezo wa kuthibiti akaweza kujibu maswali. Sasa maswali mtu atajibu ikiwa vitendo vyake vilikuwa vimeambatana na yale anayoyasema. Sasa iwe katika hali gani, hadithi imekuja, ataulizwa maswali haya. Na madamu alikuwa na thabati, yeye mwenyewe alidumu katika hiyo njia, na Mwenyezi Mungu atamwezesha aweze kujibu maswali haya. Wallahu ta'ala alam.
Naam, shukran za dhati kwa kuweza kuangazia na kutupatia ufafanuzi katika swala kama hili. Na nafikiri ni muhimu sana watu kuelewa kwamba siku kama hii, je, ni haya matendo ambayo umeelezea ni matokeo ambayo yanafanyika wakati ule wa asubuhi ama itafika mpaka usiku?
Wallahi mambo mengine hatujafafanuliwa, yamekuja hivyo hivyo. Na mja kitu cha kwanza tunajua akiingizwa hubano, kwa sababu Saad alibana, bado mtume yuko pale amesimama katika hali ya kuzikwa. Na maswali mtu huulizwa pale pale, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, katika hali akishamaliza kuzika, akaambia masahaba hapo hapo, isalu li akhikum thabat fa innahu alana yusal, muombeeni ndugu yenu apate thabati, kwa sababu hivi sasa yaulizwa maswali.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kwa hivyo huwa ni pale pale kubanwa. Na hadithi ilivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema isalu li akhikum thabat fa innahu alana, hivi sasa yaulizwa. Kwa hivyo hapo ndo tuambiwa tumuombee, Allahumma thabithu bilqawli thabit, e Mola mpatie thabat aweze kujibu yale maswali kwa kauli iliyokuwa thabit, kwa matamshi na maneno yaliyokuwa sawa. Naam.
Naam, katika pengine pilika pilika zile za maziko au za mazishi, huona watu wakiweka kama yale madongo pale ndani ya kaburi na pia kuweka pande za miti. Sijui pengine kama kuna hukumu ama hekima yoyote katika hili.
Katika hali ya mwanadamu anapolazwa ndani ya kaburi ni kwamba kichwa chake huning'inia. Sasa hata mtu anapolala juu ya kitanda, kichwa chake ili kiwe sawa yuweka mto au pilo kwa lugha ya Kiingereza. Sasa ile udongo ndo hutengenezewa kama mto ili kichwa kisining'inie upande, ili mwili uwe sawa. Kwa hivyo hivyo ndo ilivyo sababu. Ama kuhusiana na kuweka mimea kwa upande, kwa ubavu wa kaburi, hii imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita mbele ya kaburi mbili, akaona waki, akapata kujua kwamba hawa wanapata adhabu ndani ya hiyo kaburi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawa wawili wapata mateso ndani ya kaburi na kupata adhabu, na sababu za wao kupata adhabu akaeleza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua miti akawekea, akadungilia katika zile kaburi, akisema ya kwamba natarajia Mwenyezi Mungu awapumzishe kiasi ya hii mti mpaka kukauka. Sasa kule kuweka mti wengine wakaona kwamba ni sunna, lakini sivyo ilivyo, ni makosa. Katika kaburi watu wanapoweka miti si sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka kwa maslaha kiasi ya hawa watu wapate afueni na wapumzike.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Wapate afueni.
Sasa wewe ukimwekea mti wamdhania yule maiti kwa ubaya kwamba huyu apata adhabu ndani ya kaburi. Hikma ni kwamba ilikuwa. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwomba Mwenyezi Mungu kwamba kiasi ya mti kukauka, sasa wapate afueni.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Sasa na sisi hatuna uwezo huo, hatujui yanayojiri ndani ya kaburi. Kile tunachotakana kuyafanya ni kumwombea maiti. Kule kudungilia miti katika ubavu wa kaburi, hiyo si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hiyo ilifanywa kwa maslaha, wala masahaba hawakufanyia wenzao hivyo.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Wallahu ta'ala alam.
Naam, shukran za dhati kwa ufahamu huu katika maelezo ambayo yamekuwa ya kina na natumai yameweza kuwaelimisha wengi ambao wanatazama. Hata mimi pia nimejifunza Mambo mawili matatu ambayo umeweza kuyagusia kuhusiana na ile hali ambayo inamfika mja siku ya kwanza, vile vile ile hisia ya mtu akiwa ndani ya janaza. Kweli ni hali ambazo hutia watu hofu, lakini natumai Allah atatuweka katika sahali na tujalie katika waumini insha Allah, ili iwe sahali kwetu safari kama hii. Naam, tunafikia kikomo ya kipindi chetu cha leo ambacho ni kipindi Maisha ya Akhera, ambapo tunaweza kukujuza kwa undani na kukuelezea na kukuambia tu yale ambayo unatarajia kuyapata katika maisha ya akhera. Nimekuwa wako Muhammad Shakombo na ndugu yangu Sheikh Jamaludin Osman kuweza kukuelezea kwa ufafanuzi na undani zaidi hali kama hii. Na usisahau tutakuwa na kipindi kijacho ambayo kuna matarajio yale ambayo shekhe ameweza kuyagusia. Kwa hiyo kwa niaba ya kikosi kizima kilichoweza kukitengeneza kipindi kama hichi kikakufikia wewe pale ulipo, na waambieni maasalam na shukran za dhati kwa kikosi chetu. Tuonane tena katika kipindi kijacho insha Allah.